Bwana asifiwe. Fungua basi Biblia yako ndani ya kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 22, tutasoma mstari mmoja. Ezekiel chapitre 22, tutasoma verset 30.
Ezekiel chapter 30.
Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, Qui se tiennent à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne les détruise pas, mais je n'en trouve point. Mathayo sura 9, Matthieu chapitre 9,
Matthew chapter 9,
verset 37
verse 37,
na verset 38, Biblia inasema hivi.
verse 38.
Alors il dit à ses disciples, Matthieu 9, 37 et 38.
Matthew chapter 9, verse 38 and 37.
Alors il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc les maîtres de la moisson afin d'envoyer des ouvriers dans la moisson, afin d'envoyer des ouvriers dans la moisson. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 9. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 9.
1 Corinthians chapter 3, chapter 3, verse 9.
Car nous sommes ouvriers avec Dieu. Nous sommes le champ de Dieu, l'édifice de Dieu. Amen.
Amen.
Nous sommes ouvriers avec Dieu.
And a servant with God.
Thème yetu ya leo inasema Dieu cherche un homme.
Our topic today, it says, God is looking for a man.
Dieu cherche une femme.
God is looking for a woman.
Bwana anamtafuta mtu.
God is looking for someone.
Bwana anakutafuta wewe.
God is looking for you.
Bwana anakutafuta
God is looking for you
sababu anakuhitaji ndani ya shamba lake.
because he needs you in his camp.
Anakutafuta
He's looking for you
sababu mavuno ni mengi.
because the result is too much.
Anakutafuta wewe sababu ndani ya Ezekieli 20 alitafuta lakini hakupata.
He's looking for you because in Ezekiel chapter 20, he was looking but he didn't find.
Paulo anasema
Paul is saying,
sisi ni wafanya kazi pamoja na Mungu.
we are a servant with God.
Mwanadamu iko important sana kumacho ya Mungu, na ndiyo maana Mungu anamtafuta.
The human being is so important in the eyes of God. That's why God is looking for him.
Najua mwanadamu anaweza kuwa defini kwa maneno mawili.
You know, the human being can be defined by two words.
Kuna vitu viwili ambavyo vina define maisha ama utu wa mwanadamu.
There are two things that can define a human being.
Kitu cha kwanza ni identite yako.
The first thing is your identity.
Na wakati tunazungumzia identite, tunaangalia majina yako, tunaangalia kabila lako kwenye umetokea, tunaangalia origine yako, tunaangalia karakteristike zako wewe kama mtu.
When we talk about identity, we look at your names, we look at your tribe, where you come from, we look at your origin, we look at your characteristics, you as a human being.
Na definition ya pili ama elema ya pili yenyewe na definir mwanadamu ni fonction ya huyu mwanadamu.
The second definition of a human being is the function of this human being.
Fonction ya mwanadamu ni kwa nini uko hapa?
His function is why he's here on this earth.
Ulikuja kwa hii dunia kufanya kazi gani?
Why are you on this earth?
Uko hapa kwa nini? Mission yako kwa hii dunia ni gani?
What is your mission in this world?
Na mwanadamu mwenye iko efficace, ifo ajue hivi vitu viwili.
And the human who is efficient has to know these two things.
Ujue identite yako na ujue kwa nini uko hapa.
You have to know your identity and to know your mission.
Bien-aimé, mimi ninajua ya kwamba mimi identite yangu ni ndani ya Kristo.
My beloved, I know my identity is in Christ.
Ninajua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
I know that I'm a child of God.
Kwa nini niko hapa?
Why am I here?
Nimeitwa kwa kushawishi ulimwengu wamfuate Yesu.
Because I've been called to
Nimeitwa kwa kufundisha.
challenge the world. I've been called to teach.
Ninajua kwa nini. Je sais exactement pourquoi je suis sur cette terre.
I know why I'm here.
Je suis né pour influencer, mwimbaji anasema.
I've been born to influence.
Nimezaliwa ili ni influencer.
I've been born to influence.
Nimezaliwa ili niwavute watu wawe better.
I've been born to bring people to God, them to be better.
Mission yangu kwa hii dunia ni kufanya watu wenyewe wako karibu nami wa improve, waongeze, wawe bora zaidi.
My mission this earth is to make people efficient, for them to be better.
Bien-aimé, hivi vitu viwili inabidi uvijue.
My beloved, these two things you have to know them.
Ujue kwa nini uko hapa na ujue wewe ni nani.
You have to know why you are here. And you have to know who are you.
Sababu kama haujue wewe ni nani, utazerera mwa hii dunia na tutakutana na wewe tunakuuliza unaenda wapi, haujue mahali unapoenda.
Because if you don't know your identity, you just be turning around. We will meet you and ask you where you're going, and you will not know where you are going.
Tutakuuliza unafanya nini, unasema haujue yenye uko nafanya, sababu haujue mission yako na haujue identite yako.
We ask you, what do you do? And you will not knowledge because you don't know your mission and because you don't know your identity.
Bien-aimé, wakati Biblia inapresente mwanadamu kama mtumishi pamoja na Mungu, ouvrier avec Dieu,
When the Bible is introducing a human being like a servant with God,
watu wengi wanaweza kuelewa hii position sa vile position ya esclavage, sa vile position ya kudharauliwa.
many people can understand this position as if a position of slaves. As if a, but let me tell you, there is no honor in this world
Lakini acha nikwambie, hakuna honneur kwa hii dunia kama vile kukuwa partenaire wa Mungu, kama vile kukuwa collègue.
as to be a partner with God, as to be near God.
Wakati Paulo anasema tuko wa co-ouvrier, tuko watumishi pamoja na Mungu, manake anakufanya collègue wa Mungu.
Paul is saying, we are co-servant with God. Makes us like his colleague.
Ni kukwambia kazi yenye Mungu yuko nafanya, anakusubiri na wewe uwe ndani ya ile même shamba ukifanya ile kazi.
What the task God is doing, he's waiting for you also to be in the same camp, to do the same thing.
Manake ni honneur, ni position ya juu.
It's the honor. It's a position of honor.
Ni kusema tena ya kwamba Mungu anahitaji mwanadamu kwa kuaccomplir mission yake, kwa kuaccomplir programme yake hapa duniani.
It means that God needs a human. God needs a human being. God needs a human being to accomplish his program on this earth.
Mungu anakuhitaji sababu wewe ni wa muhimu, sababu wewe ni wa maana sana.
God needs you because you are so important. Because you are so, so important.
Bien-aimé, position ya wanadamu hapa kudunia ni position ya honneur.
And beloved, position of human being in this world is a position of honor.
Unajua
You know,
kuko kitu kenye ninaombaka kisifike.
it's something that ever pray for that doesn't have to happen.
Kisifike sababu gani?
Why?
Kila wakati yenye mwanadamu alikuwa anatafuta kufanya rebellion ama kiburi mbele za Mungu,
Because whenever a human being was in trouble, wanted to be in trouble with God, God could prove him that that has options.
Mungu alikuwa anamuprouve ya kwamba iko na maoption. Kuna wakati punda iliprophétiser.
There was a time that a horn could prophesy.
Na kuna siku Yesu akasema, kama nyinyi hamushangilie, kama nyinyi hamusifu, ana uwezo ya kuamsha mawe
And there is a day that Jesus said, if you don't applaud, if you don't praise, he has the power to use the stones
ishangilie.
to praise him.
Bien-aimé, usikubali Mungu atumie alternative kwenye wewe.
My beloved, don't accept God to use other options when you are there.
Usikubali Mungu atumikishe mawe na wewe mwanadamu uko,
Don't accept God to use the stones when the human being you are there.
sababu itakuwa deshonneur kwako.
Because to be dishonor,
Utakuwa umerater opportunité ya kukuwa collègue wa Mungu.
you have already missed the opportunity.
Utakuwa umerater opportunité ya kutumika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
You have missed the opportunity to work with God.
Mwanadamu, kunakuwa raison tatu ambayo nataka kupatia kwa nini Mungu anapendelea kutumikisha mwanadamu ama kutumika pamoja na mwanadamu.
I want to give you three reasons. I want to give you three reasons why God wants to work with a human being.
Raison ya kwanza ni kwamba mwanadamu katikati ya viumbe vyote, mwanadamu ni wa muhimu sana.
The first thing, that a human being, among all the creatures, a human being is so, so important.
Wakati unasoma Zaburi ya 8 ukianza mstari wa 4 mpaka wa 7, mwanadamu, Biblia inasema
When you read Psalm chapter 8, verse 4 up to 7, the human being, the Bible is saying,
wakati yenye Daudi kunaandika hii Zaburi anasema, quand je contemple les cieux,
when I think about the skies,
ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées. Mwanadamu ni nani?
who is a human being?
Wakati ninaangalia kazi ya mikono yako, mwanadamu ni nani?
I try to think about what you've done. Who is a human being?
Pour que umukumbuke, pour que tu te souviennes de lui.
For you to remember him.
Mungu ni mkubwa sana.
God is so, so great.
Angalia kazi ya uumbaji yenyewe amefanya.
Try to think about what he has done, about creation.
Mungu ameumba dunia.
He created the world, created the universe,
Mungu ameumba univers, wanatuambia maplanete, magalaxie.
created the planet, galaxies.
Mwanadamu ni kakitu kadogo hivi mu univers.
The human being is just the smallest thing in the universe.
Bien-aimé, ukaenda mumai, unaingia mubateau.
If you go in waters and then the boat,
Plus bateau yako iko na jiéloigner, itaanza kuwa nguvu hata wakuone. Maanake uko wa kidogo sana mu vitu vyenye Mungu aliumba.
you are just the smallest thing among what God created.
Sasa mwandishi wa Zaburi kwa anasema mwanadamu ni nani pour que Mungu amkumbuke?
Psalmist is asking, who is a human being so God can remember him?
Lakini verset 6 hapa inasema tu l'as fait peu inférieur à Dieu et tu l'as couronné de gloire et de magnificence.
The verse 6 says,
Sikia verset 7, tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Ah, quel privilège mwanadamu iko nayo.
what a privilege that a human being has.
Anasema malgré magnificence ya vile vitu vyote vyenye Mungu aliumba, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu Mungu alikupatia autorité juu ya vyote vyenye aliumba.
No matter what has been created by God, the Bible is saying that you human being, you have been given the authority over all the things.
Kumbusha jirani yako, Bwana iko natafuta mwanaume, Bwana iko natafuta mwanamke, Bwana iko natafuta mtu ambaye ataenda ndani ya shamba.
Remind your neighbor, God is looking for a man. God is looking for a woman. God is looking for a person who will go in the camp.
Bwana iko nakutafuta.
God is looking for you.
Na Bwana nakutafuta sababu alikuumba wa spesiali mbele ya macho yake, akakupatia autorité juu ya vitu vyote vyenyewe vinaexiste kwa hii dunia.
God is looking for you because He created you. He created you specially. He gave you authority over everything in this world.
Raison ya pili yenye natuma Mungu anapenda atumike na wewe ni kwamba kila kitu kenye kiko napitikana kwa hii dunia
The second reason that pushed God to work with you is that everything that is going on in this world
kina dépendre na mwanadamu.
depends on a human being.
Il faut mwanadamu akuwe impliqué.
The human being has to be indicated.
Il faut mwanadamu akuwe impliqué.
The human being has to be involved.
Biblia inasema ndani ya Zaburi ya 115 ya kwamba mawingu na mbingu ni vya Mungu,
The Bible is saying in Psalm 115, the skies belong to God,
lakini alipatia dunia, alipatia ulimwengu wana wa mtu.
but He gave the world just the human, the Son of Man.
Sema les cieux appartiennent à l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme.
The skies belong to God, but He gave the earth to the Son of Man.
Hii dunia ni yetu, bien-aimé.
This world is ours.
Vyenye viko napitikana kwa hii dunia, que ça soit la volonté de Dieu, que ça soit la volonté du diable,
Everything that's going on in this world, and it's the will of God, if it is the will of Satan,
vinadépendre na mwanadamu.
depends on the human being.
Il faut à un certain niveau mwanadamu akuwe impliqué.
The human being has to be involved.
Donc Dieu veut travailler avec toi parce qu'il a besoin de toi.
God wants to work with you because He needs you.
Mais je vais te choquer.
I'm going to shock you.
Point ya tatu ndio hii.
The third point,
Mungu na shetani wote biko na besoin ya mwanadamu pour que baaccomplir programme zao.
God and Satan, all of them need a human being for them to accomplish their programs.
Pour que Mungu accomplir programme yake, iko na besoin wewe ukuwe impliqué.
For God to accomplish His mission, He needs you.
Iko na besoin wewe uparticiper.
He needs you to be involved.
Même le diable na shetani naye pour que accomplir programme yake, naye iko na besoin yako.
Even Satan. Also, for Satan to accomplish his program, he needs you.
Kisoma Psalm 89, Mungu iko na jivante.
If you read Psalm 89, God is being proud.
Mungu iko na jitapa juu alipata Daudi, alipata mtu wa kuaccomplir programme yake, anacite Daudi.
God is being proud because he got David. He got someone. He got someone to accomplish his program.
Psalm 89 verset 20.
He's talking about David.
Il faut ufike ku niveau yenye Mungu anaweza jitapia we.
You have to reach a certain level where God can be proud of you.
Il faut tufike mu niveau yenye na si hapa ku MBC tunaweza jitapia we.
You have to reach a level at MBC to be proud of you.
Mungu iko natafuta mwanadamu, lakini shetani naye iko natafuta wanadamu pour que aweze kuaccomplir mission yake.
God is looking for a person. Also, Satan also is looking for a person for him to accomplish his mission.
Wakati unasoma 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 2,
When we read 2 Thessalonians, Paul is saying,
Paulo iko nasema mutuombee, mutuombee pour que Mungu atudélivre na watu wabaya.
pray for us so we can be delivered from bad people.
Sababu shetani naye iko na watu wake ambao wanatumikisha, ambao wanageuka kuwa watu wabaya, wenyewe wanatesa wengine.
Because Satan has people he can use. They can become bad people to other people.
Na maombi ya Paulo hapa mwa hii text ya 2 Thessaloniciens iko nasema mtuombee pour que Mungu atuépargne na watu wabaya.
Paul is saying that pray for us so we can escape bad people.
Na ukisoma Proverbe chapitre 6,
Proverbs chapter 6,
mwandishi wa Proverbe iko natuambia Anasema kuna mambo masita yenye Mungu anachukia.
the writer is saying,
Kisha anaongeza d'ailleurs ziko 7.
There are six things. There are six things that God hates, and even seven.
Analiste pale macaractères za watu wabaya ambao wamekubali kutumikishwa na shetani.
The list of characters.
Sijui kama tunaweza soma hizi caractéristiques haraka.
You can read these characteristics.
Proverbe chapitre 6 verset 19.
Proverbs 6, verse 19.
Biblia inatuambia hivi, verset 16 plutôt.
Verse 16.
Nimejidanganya. Proverbe chapitre 6 verset 16 à 19.
Proverbs 6, 16 to 19.
Proverbe chapitre 6 verset 16 à 19. Biblia inasema il y a six choses que hait l'Éternel et même sept qu'il a en horreur. Les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui répandent le sang innocent, les cœurs qui méditent des projets iniques, les pieds qui se hâtent pour courir au mal, les faux témoins qui disent des mensonges et celui qui excite les querelles entre les frères. Anaongeza ku verset 20, mon fils, garde les préceptes de ton père et ne rejette pas l'enseignement de ta mère.
It's adding, my son, keep my instructions.
Bien-aimé, wakati Mungu yuko na kutafuta urépandre habari njema, wakati Mungu yuko na kutafuta urépandre upendo, wakati Mungu yuko na kutafuta utembeze na kuleta amani, shetani naye yuko na kutafuta.
My beloved, when God is looking for you to preach the gospel, when God is looking for you to spread love, when God is looking for you to bring peace, Satan is looking also for you.
Malheureusement, tunaingia mu makanisa tunakuwa na impression que shetani ashaka gagner watu wengi, sababu maneno haya inaonekana sana mu makanisa.
Unfortunately, we can enter churches and we have impression that Satan has owned many people because these words, they are seen in churches.
Bien-aimé, acha nikwambie, kama hauko disponible kutumikia Mungu,
Let me tell you, if you are not available to work with God,
c'est obligatoire shetani akutumikishe.
it's compulsory Satan to work with you.
Bien-aimé, hakukwake camp ya katikati,
There is no a middle case.
hakukwake camp ya ba modéré mu bya Mungu.
There is no a moderate camp.
Mu maneno ya kiroho, soit uko wa Mungu, soit uko wa shetani.
In spirituality, either you are for God, either you belong to Satan.
Hakuna makatikati,
There is no people in middle.
hakuna makatikati.
There are no people in middle.
Hawezi kia tu convaincre sema mie niko neutre.
You can't come and convince us that I'm neutral.
Mu bya Mungu hakuna ba neutre. Soit uko wa Mungu, soit uko wa shetani.
There are no people. Either you belong to God or to Satan.
Hawezi kuwa neutre hapa.
You can't be in middle here.
Ukirater opportunité ya kutumika pamoja na Mungu, ndio maana vitu saa hivi vitaonekana mu maisha yako.
If you miss the opportunity to work with God, such things will be seen in your life.
Vitu saa hivi vitaonekana mu maisha yako.
Such things will be seen in your life.
Macho ya madharau, lugha ya kudanganya, mikono yenye haina woga ya kuua.
Bad eyes, lies,
Tena maybe vitu tushaviona mu makanisa.
hands can kill. I've seen this in churches.
Un frère anakuya kusalimia na mbeula, namwangalia yulu, namwangalia chini, kisha unamgeuka, hautamjibia hata unaenda.
A brother, you start looking at him from down, up to up, and you just turn around and you don't reply to him.
Amuvione makanisa zenu.
You don't see them in your churches.
Hapana humu hii kanisa yetu, zile zenu.
Not in this church. Yours.
Mu makanisa watu hawana uoga ya kuuana.
Many churches, people don't fear to kill each other.
Masumu zinatembea mu makanisa kushinda hata mu manganda.
Poisons are too much in churches, more than even bars.
Kwa wanaanza kuazika waseme amen basi.
Some people are now being hurt and they don't say amen.
Les cœurs qui méditent des mauvais projets. Donc we muroho yako tu unakuwa na waziana tu vya mubaya na kupangiana tu vya mubaya.
Heart that can meditate bad projects. Think about bad things. You plan bad things to others.
Ya mwisho, siku ya mwisho yenye uliwazaka projet ya bien juu ya mtu mwingine ni siku gani?
The last day when you thought about a good plan for someone,
Siku gani njo uliwazaka ule frère ni muzie hata kiatu, ule dada nimulipie hata trimestre moja kwa masomo?
when did you think about that brother to buy for him a shoe?
Siku gani njo uliwazaka?
That